Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ndio sehemu sahihi kabisa utapata update zetu kutoka kwetu ndani na nje ya nchi katika engo ya kimichezo. Endelea kusubscribe, kulike, kupendeza na kucomment video zetu, mambo yanakuwa barabara kabisa, mambo yanakuwa mazuri. Basi kwingineko ndani ya Young African, mabingwa hao wa kihistoria ambao wanazidi fanya vizuri, timu hiyo kubwa kabisa ikizidi pepea kuvuka mipaka ya anga ya juu kwelikweli kabisa. Klabu ya Young African ikizidi kujimarisha na kufanya iwe bora, basi rasmi sasa TFF wakitoa tamko juu ya klabu hiyo Young African wakifungiwa usajili. Timu hiyo kubwa kabisa kutoka Tanzania ikiwa imefungiwa usajili, sababu zikiwa ni nyingi kwelikweli. Timu hiyo kufungiwa usajili sio msimu huu klabu ya Yanga itakosa usajili wake ambao usajili huo hautofanyika kabisa kumchukua mchezaji wowote yule kwa sababu ambazo zipo TFF wakiwa wameziorozesha. Namna ambavyo klabu ya Yanga imefungiwa usajili, utaona ni pigo ambalo kubwa mno wamelipata, kwa maana timu ilitakiwa ijiimarishe, ijiweke iwe bora, lakini sasa rasmi hawatosajili mchezaji yoyote kutoka kwenye klabu yoyote. Hiyo ni baada ya TFF kuangalia zile sheria ama kanuni na kuja na hilo jibu kubwa kabisa ambalo limeacha watu midomo wazi ama vinywa wazi kwa namna ambavyo lilivyo. Moja ya tukio kubwa kabisa basi lililowakumba Young African ni hili la kutokusajili mchezaji yoyote, kwa maana kwamba timu inakwenda kuwa na wakati mgumu kwelikweli.